Hi, my people. Now, I just want to put this one to each and every Kenyan's head.
Nimezoea nikiimba mapenzi. This time round uzalendo ni muenzi.
The only way to cut the cost, to cut all these expenses and all those bills, finance bill and whatever, the following are the only ways when well managed, wakifuata vizuri, when they are adhered to very well, definitely they will cut the cost of this budget.
Nimekuja kuwachana disasterpreneurs. For Kenyan sake, politicians sio tuna head. Wezi wa fedha, when will be your fate? Our country is now in deep debt. Ndio zenyewe mimi nasikia mnaenda debt. Economy sahi imeshake juu ya projects fake. Sitaki kuzi outline baadaye zije kunikost mi loss. Our tax mnaita national cake, mnang'ang'ania lion share kuget.
Number one,
Na venye tuna hustle kulipa, imagine hakuna kitu tuna get.
each and every member of parliament, whether it is a senate or a national whatever parliament, they should have a bus
History ya fisi kuambia wenzake wawachane na mbuzi ni upuzi. Daily mbele ya media kushtumiana kufanya sisi raia kuchukiana, but behind the scene wanakumbatiana. Zimepotea ngapi? Next ni kuunda kamati, chai ya wanakamati bili na zidi laki, mwisho wa kuisha uwezi hatupati.
written National Parliament bus, Senate Parliament bus.
No wonder tunaitwa umma, linatuuma, tunajuta kuwatuma.
That's point number one.
Disasterpreneurs, to be precise, corona millionaires.
So that to cut these expenses of all, each and every MP anataka mafuta kuniwekea nini, hiyo tumekata hapo.
Huko juu mnagombania vyeo, kazi kubadilishana. Wakenya chini, sisi tunang'ang'ana, corona janga limetubana, tunakufa tukizikana, but viongozi mnawajenga, kazi kusaini mikataba na kuhepa na misaada.
Mmenipata? Story ya allowances, wewe unafanya kazi unakaa kwa kiti kwa bunge, alafu tena tukulipe kukaa kwa hiyo kiti?
Wazalendo mashinani tunakufa kwa njaa.
Kwani ulikuwa unataka kama ni hivyo mfanyie nyumbani kwa vitanda, tukati hiyo allowance, mnaweza piga simu mfanye online kama imetufikisha hapo.
Wenye macho hawaambiwi tazama. Wanasiasa hapa mnatuchanganya kwa sana. Oh, mvae barakoa, msikaribiane, corona ni mbaya. Tunajua saa hii wenyewe mnatuita mikutano, twende turundikane tuwashangilie bila barakoa, yani tukiwaitikia Wakenya hapo itabidi tumefikiria.
Next, hii mambo ya nyumba sijui nini, kwanza wote hakuna mambo ya kupewa hii story ya mortgage sijui nini, whichever the Kiingereza mnatumia.
Mmetudanganya sana vijana, na leo sio jana, tunawaonea 18 wengi tuko above 18, mikononi kura na ID.
Mtu anafanya kazi apewe pesa, kama ni kununua nyumba anunue, kama ni kununua shamba anunue, period.
Kenya tuko sober and I promise you will choose right. Ni machungu mpaka sina chorus.
Number two, pesa yenye inakuja kwa each and every constituency, yeah? Sio MP anadili nazo. Hiyo pesa inatolewa kila siku moja moja after kufanywa mkutano kutaka kujenga ni project gani inataka kufanyika kwa hiyo, na inadiscussiwa, budget inafanywa ndio inatolewa. Sio MP ndiye anatembea nazo kwa matanga, oh sijui kwa harusi, zingine anaenda kwa bar ati anaenda ku launch project. No, we can't allow that. Now, next, Hakuna mtu yoyote kusafiri kwenda nchi ya ng'ambo kama sio president, and it should be an official visit only. Hii story ingine, oh, watu wa lori mzima ati wanaenda ng'ambo, hakuna. Just the only way tutarudisha hii economy sawa. Alafu hii pesa ya Hustler Fund mtu waachie tukule, simple. Ama namna gani?